Men, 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 the Podcast.
Hey yo, karibu tena kwenye version nyingine au kwenye session nyingine. This is a technically therapy sessions right now, Nadia. Literally, technically, mentally, these are typical therapy sessions. So karibu tena kwenye another therapy session au kwenye another discussion au kwenye maongezi mengine hapa hapa kwenye Men, Men, Men the Podcast. Kama unatusikiliza leo kwa mara ya kwanza, hatutaki kukuacha nyuma. You can always go back and listen to all of our previous episodes on Apple Podcast, on Audiomack, on Google Podcast, on Boomplay Music, and on Spotify. We are literally everywhere. Hauna sababu ya kutokusikiliza kikweli kabisa kutoka kwa Mungu. Hakuna hiyo sababu. And then unaweza kutucheki kwenye Instagram na Twitter @menthepodcast Instagram na @menthepodcast on Twitter. Lakini vile vile unaweza kumcheki Nadia @mindmatterstz on Instagram, mindmatterstz on Twitter as well. And then unaweza kuwa na conversation with any of us, about anything that you want to talk about. But specifically tunachosema kila siku ni kwamba tunazungumzia mental health for men. Why, Nadia? Again, to remind them why we talk about men and mental health.
Because it's been a topic that was, well, men have been a topic, a demographic that has not been receiving a lot of attention or light when it comes to, especially to mental health.
A demographic Yes.
Yeah. Na one ni kwa upande wa wanaume, you're not very comfortable with that topic. Lakini pia it's the society and the stigma around mental health.
Yeah.
And especially the stigma around men and vulnerability. Kwa sababu tukiongelea mental health, we're talking about being vulnerable as humans.
But yeah, like Nadia said, that is why we are talking about mental health. Now that's why tume focus zaidi kwa wanaume. So, if you remember, a couple weeks back, by the time unasikiza podcast itakuwa a couple weeks imepita, tulifanya an episode with Ricky Boshe or Frederick, kama Nadia alivyoamua kumuita kwenye ile episode, ambayo tulikuwa tunasema growing up without my father au growing up without a father, na tukadiscuss in detail sana namna gani athari zipi zinatokea na inakuwaje pale mtu anapokuwa bila akuwa na male figure in the house. No, it was a very good discussion. And then something interesting happened after that. Somebody reached out to us na akasema, well, that was a good discussion, but have you guys ever thought about doing an episode of growing up without a mother as a man? And I was like, yeah, wait a minute. That's a very good discussion to have. And it's an important discussion to have. So that is what hicho ndio kitu ambacho tunaongelea leo, kwamba kwa mtoto wa kiume kukua bila presence ya mama. You know, mtoto wa kiume tukiitwa watoto wa mama waga ni ugomvi mkubwa sana, lakini hatuwezi ku ignore umuhimu wa mama kuwepo. So that is what we are talking about today, growing up without a mother. And tumekuwa join na mtu ambaye tutamuita, atatumia jina moja tu, Bwana Frank. Frank, karibu sana.
Asante sana Mike.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko vizuri sana.
COVID-19, you're staying safe? Au tumeambiwa imeisha Tanzania?
Na COVID-19 mimi bado nachukua tahadhari kusema kweli.
Yes, ni muhimu sana kuwa makini. So Frank, karibu sana mzee.
Asante Michael.
So when you reached out to us na tukaanza kudiscuss, kuna, in all honest, mimi it's not something about hata mimi na Nadia kama tumewahi kuzungumzia kwamba growing up without a mother. So for me it was like, okay, this is it, this is important tuzungumzie hicho kitu. But for you specifically, kwako wewe, why uliona kwamba ni muhimu kuja kuzungumzia, na why do you think kwamba it's an important issue that should be addressed as well?
Kwanza, sababu ya kwanza ni kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza na nilipoteza mama nikiwa mtoto, akaniachia wadogo zangu wawili na nimekuwa nao siku zote mpaka sasa. Na vile vile nilisikiliza maongezi ambayo alifanya Ricky, na kuna kitu ambacho kinatufanya kama tu tuna kitu kimoja, kwa sababu baba yake Ricky anaweza akawa kama baba yangu mimi.
Frank, hebu unavyosema mama alifariki ulikuwa na umri gani?
Kwa miaka 14.
Ulikuwa na miaka 14. Ni muda gani sasa umepita?
Kama miaka 12.
Kama miaka 12 imepita. Na wadogo zako wote ni wa kiume na wa kike? Au wote ni wa kiume au una wa kiume na wa kike?
Na mdogo wangu wa kwanza ambaye ananifuata ni wa kike na ambaye anafuata ni wa kiume.
Ambaye anakufuata.
Mamangu alifariki mwaka 2005. Kwa hiyo ni miaka kama 15 sasa hivi. Na baba yangu ni mtu wa Moshi. Na mazingira ambayo alilelewa ni tofauti na mazingira ambayo sasa hizi watu wengi wanalea Watoto wao, kwa sababu alilelewa katika mazingira magumu. Baba yake alikuwa mkulima na kama juma lililopita tu tulienda kumzika, amefariki na miaka 95. Kwa hiyo ilikuwa kama sherehe. Kwa hiyo alilelewa katika mazingira magumu na alipokuja kutulea sisi alitulea katika mazingira magumu. Mimi ni mtoto wa kwanza. Kwa nilivyozaliwa nikawa na kuwa kuna nafasi kubwa sana kati yangu mimi na anayenifuata ambaye ni msichana. Kwa hiyo mama alikuwa ananipenda sana. Na hisi aliona kama huyu ni ndo mtoto wangu peke yake. Kwa walipokuja wengine hawa tayari kuwa kuna nafasi.
Kulikuwa kuna gap tayari, yeah.
Kulikuwa kuna nafasi.
Yeah.
Na hicho kitu kimeendelea mpaka sasa. Wadogo zangu wanapishana miaka 2. Wao binafsi wako sawa sawa, wanapendana, wanaonyeshana mapenzi na nini. Maana siku hizi kuna mitandao ya kijamii unaona. Ila mimi baada ya mama kuondoka nikawa kama mzazi msaidizi. Na kuwa mzazi msaidizi maana yake ni kwamba wadogo zako labda hawajafanya kazi zao za shule, inakuja kwako. Wadogo zako labda hawajafaulu, inakuja kwako. Huyo ni baba. Sisemi kwa ubaya, lakini naangalia mazingira aliyokuwa na vitu alivyopitia, na kuja kuona kwamba labda sitakiwi kutoa hukumu.
Labda kwa kuanzia tu umetuelezea jinsi ambavyo wewe na mama mlikuwa karibu na vitu kama hivyo. Je, mahusiano yako na baba yalikuwa hivyo hivyo toka zamani, toka wakati mama yupo, au baada ya Mungu kumchukua mama ndio ukaanza kuona tofauti ya mahusiano yako na baba?
Baba alikuwa baba, yani kuna watu wanasema dingi. Baba alikuwa vile kwamba akija mnakimbia, ila mama akiwepo mnajua kwamba mimi mama yangu mpaka amefariki hakuwahi kunishika kiboko, kunichapa, ila baba kusema kweli kipigo nilipata. Kwa hiyo mahusiano yetu yalikuwa hivyo, lakini mama akiwepo unajua kwamba mamangu mimi alikuwa anafanya kazi kidogo mbali kama kilomita 15. Siku hizi nakimbia zaidi ya kilomita 15. Ukishakuwa mkubwa.
Yeah.
Nakimbia mpaka 21, 30, 42 na sioni chochote. Ila mamangu alikuwa anakaa kilomita 15 mbali na baba, na alikuwa anafanya kazi kama muuguzi. Kwa hiyo anakuja mjini kwa sababu kilomita 15 sio nyingi. Anakuja mjini na baiskeli yake kila mwisho wa juma, au mimi na baba tunaenda kumtembelea yeye kijijini. Na tukimtembelea kwa wadogo zangu watakuwa kule kama 96 hivi, wanakaa na mama. Akija mjini anakuja nyumbani sasa, na akifika pale najua kwamba nitakuwa salama kwa hizo siku atazokuwa pale.
Lakini siku ikitokea mama hayupo,
Kama mama hayupo, basi baba alikuwa ni mtu wa moja kwa moja, yani ananyoosha. Ukikosea, ukifanya kosa lolote, lazima adhabu upate. Na wakati mwingine nadhani, ingawa sitaki kusema kwa ubaya, lakini nadhani ilinisaidia, na hata saa hizi tukiongea tufurahi, lakini nahisi hayakuwa malezi mazuri, lakini sisemi kwamba ni kosa lake. Nahisi kila kitu kinakuwa, kila kizazi kinakuwa na kinabadilika kutokana na mazingira.
And I would like to go back na kuzungumzia kuhusiana na what changes did you see zinatokea nyumbani baada ya mama kuondoka.
Baba hakuwahi kuoa tena toka ule mwaka 2005 mpaka leo baba yangu hajawahi kuoa. Na hata ukimwekea msaidizi hawezi. Na baada ya mama kuondoka ilikuwa mbaya kwa sababu sasa hapo mimi ndo msaidizi wa baba. Kwa hiyo hapo ndo nilipoona kwamba natakiwa kuwa mfano. Kwa nikikosea baba anakuja kwangu. Kumbuka kuna wakati mimi nilikuwa mtundu kidogo. Nadhani mtundu sana. Kuna wakati nafukuzwa shule, ila nakuja kwa mashangazi, kwa wajomba badala ya kwenda kwa baba, kwa sababu najua nikienda kwa baba itatokea shida. Kwa hiyo toka wakati huo nikawa ni mtu wa kukimbia mpaka leo nakimbia. I mean, kukimbia. Kukimbia kwa maana ya kwamba siwezi kukaa sehemu moja muda wote, mimi kila muda niko nakimbia. Na ninapokuwa naona kwamba hata wadogo zangu wanaanza kuelewa kwamba huyu hatuwezi kumsimamisha.
Umeshawahi kukaa na kuzungumza na mzee kuhusiana na jinsi unavyojisikia, uliyoyapitia na namna gani amekuweka hapo jinsi ulivyo?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza naye kwa sababu sasa hivi mzee muda wote anatabasamu, ana furaha kwamba mtoto wake anaenda. Yeye hawezi akajua kwamba mimi nakimbia. Yeye anaona nafanya vizuri, kwa hiyo ambao mimi kwangu ni sawa. Na sijui naanzia wapi, kwa sababu unajua vitu vingi kama hivi tunakuwa tunatoa maamuzi kwa sababu hatupo. Kuna kitabu wanaita cha Kiingereza cha Kimarekani, kina hata filamu wanaita Great Gatsby.
The Great Gatsby, yeah.
Kuna mstari wa kwanza siukumbuki vizuri, ila mwandishi alipoanza kuandika akasema kuna mtu alikuwa anapewa ushauri, akamwambia usiwahukumu watu kwa sababu hujui mazingira yao yalikuwa vipi. Na ndio kitu ambacho mimi nakiona kwenye maisha yangu. Kusema kweli, mara nyingi sihukumu watu kwa sababu sijui walikuzwa vipi.
Nadia, is that a good mantra to live by?
Yes, it is. Kwa sababu as Frank anasema ni kwamba kila mmoja anapitia maisha tofauti, malezi tofauti. And so rule of thumb, before hujamjudge mtu yote inabidi kwanza umuelewe. So before hujamuunderstand, hujamuelewa huyo mtu anatokea wapi, kwa nini ana behave the way ana behave, hauwezi ukatoa hukumu kwa sababu humuelewi. So utakuwa hiyo hukumu yako ilikuwa based on your frame of reference mwenyewe na perception zako. So I agree with that, that's a good life philosophy. Inakupunguzia matatizo mengi. Kwa sababu if you assume kila mmoja anapitia alichokipitia na that's why inampelekea afanye anachokifanya, then approach yako kwa huyo mtu inakuwa tofauti kuliko kusema, ah, huyu bwana ni mtata tu. Hata approach yako inakuwa inabadilika. But ukisema huyu I wonder kapitia nini mpaka amekuwa amepata tabia hii, inakuwa you approach them with an open mind kwamba I wonder kuna kitu gani kilipitia kwenye maisha yake mpaka akapelekea kuwa hivi. Yeah.
Frank, nataka kukuuliza what are the things ambavyo unadhania mama angekuwepo leo hii ingekuwa maisha yako ingekuwa tofauti na ulivyo sasa hivi?
Kwanza labda mimi ningekuwa mwalimu labda wa Kiswahili sehemu, au sisemi kwamba ualimu ni kitu kibaya, ningekuwa sina ndoto yoyote. Kwa sababu kama mama angekuwepo, sisemi kwa ubaya, mama apumzike kwa amani, lakini nahisi kutokuwepo kwa mama kulinifanya niende mbali zaidi, kwa sababu naangalia nilipotoka kweli, na ni vigumu kubadilika, ni vigumu kubadilisha ulipotoka mara zote.
Kama mama angekuwepo.
Angekuwepo mama, mimi nisingekuwa hapa, ningekuwa sehemu nyingine, labda ningekuwa labda Kazuramimba huko Kigoma anafundisha Kiingereza. Sisemi kwamba wanaofundisha Kiingereza wafanye vizuri, wanafanya vizuri. Kama mama angekuwepo, labda ningekuwa na furaha, labda ningekuwa kule nafundisha Kiingereza na furaha, nimeoa na watoto, maisha yanaendelea.
Kipi kinachokuzuia kufanya hivyo sasa hivi?
Kwa sababu baada ya mama kuondoka, nikawa ni mtu ambaye nataka kufika mbali, kama nilivyosema, yani nakimbia. Nakimbia kukimbia kweli, na nakimbia kwenye maisha, si mtu wa kukaa na kuangalia. Kwa hiyo baada ya mama kuondoka, nikawa ni mtu wa kukimbia, kwa sababu na wadogo zangu nyuma ambao sishindani nao, lakini natakiwa nionyeshe mfano.
Mfano.
Na wengine, mmoja wa mwisho inabidi na mimi nimsaidie. Wakati mwingine napata mawazo kwa sababu nataka kumsaidia, kwa sababu tulijengewa hivyo. Maana mimi ndo nilikuwa mkubwa wakati mama anaondoka, na sasa hizi anakuwa ameshakuwa mtu mkubwa, mtu mzima, lakini bado mambo yake hayajakaa vizuri. Mimi mambo yangu hayajakaa vizuri kama ninavyotaka, kwa sababu nakimbia. Kwa hiyo mama angekuwepo, sidhani kama ningekuwa nafanya vitu vyote hivi, na sidhani kama wadogo zangu wanaonifuata wangekuwa sehemu walipo.
Kuna kitu ulikiongea mwanzoni, then Nadia anaweza akachangia zaidi kwamba umeona kwamba unasema wadogo zako wawili unaona ni watu ambao wanapendana sana. Yeah? Unahisi kwamba wenyewe wanapendana zaidi kuliko na wanavyokupenda wewe kuliko wewe unavyowapenda wao. Yaani mizani iko vipi kwako unaona hapo, na kwa nini unafikiria hivyo?
Nadhani tatizo langu kubwa ni kwamba mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mzazi msaidizi. Mimi ni mzazi msaidizi.
Yeah.
Kwa hiyo mdogo wangu akikosea, Babangu mimi anaweza kumpigia mdogo wangu, atanipigia mimi na kuniambia mdogo wako hapa hajafanya vizuri. Mdogo wangu akiwa amekosa cha kufanya, napigiwa mimi. Alafu mimi sasa nachukua ule ujumbe sasa, naenda nawapa wao. Na katika kuwapa wao kuna vitu viwili. Mimi kusema kweli sikujaliwa kutokuwa na hasira, na ndio maana mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Kwa mimi nikifika na upeleka kama ulivyo. Dadangu mmoja ananifuata, anasema, anaanza kusema tu kaka. Sasa anaendelea na maisha yake, lakini anasema kaka, labda siku ya kunisema heri ya siku ya kuzaliwa na vitu kama hivyo, ananiambia bwana kaka, heri ya siku ya kuzaliwa, lakini sitasahau, sitakaa nikusahau. Lakini mimi moyoni nakuwa nafarijika kwa sababu nilisema hivyo vitu. Kusema kweli, unakuta ni vitu ambavyo umeathirika, ambavyo kuvibadilisha ni vitu ambavyo unavijua, lakini kuvibadilisha ni vigumu. Kiingereza wanasema toxic masculinity,
Toxic masculinity.
inabidi yani uwepo pale, na wanapenda hivyo. Na kwa sisi ambao tumelelewa na baba, baba ni baba, na sio sisi tu, hata walilelewa na baba na mama. Na ndio maana wakati mwingine nafikiria labda ningelelewa na mama ingekuwa tofauti, kwa sababu unakuta kuna vitu kama kuwa na wapenzi. Mtu alilelewa na baba ni kazi sana. Mtu alilelewa na mama anaambiwa tu, mchumba wako yule, anakuwa anazoea kuongea nao. Sisi ambao tumelelewa na baba, tena kwa wakati huu unamsikiliza mtu, yani unashindwa kumsikiliza vizuri, kumwelewa. Hautanielewa, lakini ni sawa.
No, nakuelewa. Ngoja, no. Nakuelewa Frank. Unajua ulichoongea kwa nataka nijaribu kuileta kwa urahisi kabisa kwa mtu ambaye anatusikiliza. Na kama sitaelezea vizuri niambie, nisije nikaweka maneno inanilia.
Hamna shida, hamna shida.
Nasema kwamba kwa maelezo uliyotoa ni kwamba mara nyingi mtu ambaye amelelewa na baba tu kwenye swala la mahusiano inakuwa challenging sana. Kwa lugha ya Kiswahili tukasema kwa mwanaume inakuwa challenging kwa sababu tunaweza kusema hauko romantic.
Kwa mwanaume hauwezi.
Let me put it that way. Kwa nadhani hapo ndio watu wengi watanielewa kwamba hauko romantic, empathy inakuwa haipo, kwamba I cannot yani sio rahisi sana mimi kuhusiana na wewe na yani sio rahisi mimi kuongea na mtu kama Nadia tukaelewana au nikamuelewa.
Huwezi.
Unaona? Tofauti sana mtu ambaye ameelewa na baba na mama. Unaona? Na hiyo inarudisha nyuma, kuna episode tulifanya ilikuwa inaitwa What Makes a Man. Kuna mtu anaitwa Leslie alisema kwamba kwa mtazamo wake yeye alisema mara nyingi sana sisi tunaelelewa wakina mama ndio wanalea watoto, kwa sababu wakina mama ndio wako nyumbani, wakina mama ndio wanaweza kuwajua zaidi watoto na vitu kama hivyo. Wakina baba sisi tunawatafutaje? Kwa hiyo naelewa unachosema hivyo kwamba presence or absence ya mama inaweza ika impact vipi mahusiano yako na watu wengine huko nje, hususan kwenye kwa mambo ya mahusiano. How has that been for you? Kwako wewe imekwendaje?
Kusema kweli, kwenye mambo ya mahusiano mimi siko vizuri, kwa sababu kwanza sikupata nafasi ya kuwa na mahusiano na watu toka mwanzo. Unajua, unapokuwa kuna hatua wanaita kubalee na vitu kama hivyo. Nadhani pale ndo watu wanajifunza sana kuhusu mambo ya mahusiano, na mimi sikupata hiyo nafasi kwa sababu mimi nitaka kuwa padri.
Ah, wow. Unataka kuwa padri?
Kwa hiyo nimetoka nyumbani kwa baba nikataka kuwa padri.
Kwa nini unataka kuwa padri?
Ni kitu ambacho mamangu alitaka niwe, na kwa akili zangu za kama mtoto niliona kwamba ni kitu naweza nikafanya kumfurahisha mama, ingawa mama hakuwepo, kwamba nifike tu pale. Na nilikuwa wale vijana wa altareni kwa muda mrefu.
Mkatoliki eh?
Mimi ni kusema kweli si Mkatoliki mzuri, lakini nilibatizwa.
Okay.
And what led you to diverge from there?
Ilifika wakati nikagundua kwamba kuwa padri ni kitu cha mwisho nataka kufanya kwenye maisha yangu.
It's a good realization mapema kabla you didn't get into it too deeply.
Na si kwamba nilikuwa nataka kuingia kwenye ulimwengu mwingine, hapana. Nilifika tu mahali nikaona kuwa padri ni kitu cha mwisho nataka kufanya kwenye maisha yangu, na ni kwa sababu ukiwa unataka kuwa padri unasoma vitu vingi, na sisi seminari yetu ilikuwa ni ndogo. Mimi hata sikusoma masomo yale ya juu. Kwa hiyo unasoma unaona hapana, unaondoka. Na mimi sikuondoka kwa sababu mimi nilifukuzwa. Nilienda kwa babangu wa kiroho, akaniuliza unataka kuwa padri? Nikamwambia kusema kweli sitaki. Kaishia hapo.
Ulikuwa na miaka mingapi? Sasa mamako hapo amefariki.
Nadhani nilikuwa miaka 14.
14.
Na wanasema yani hata kabla yeye kufariki ilikuwa hayupo nyumbani primarily muda mwingi, ilikuwa ni anafanya kazi kidogo mbali.
Alikuwa anakaa kilomita 15 mbali na nyumbani kama nilivyosema mwanzo.
Lakini alikuwa anaishi kule
Anaishi huko, so akwenda na kurudi.
Alikuwa anaishi kule, anakwenda na kurudi. Tuongelei miji mikubwa, tunaongelea miji midogo, na tuongelei mwaka 2020, tunaongelea mwaka 2003, wakati barabara zipo.
ambapo hata usafiri tatizo.
Kwa hiyo tunaongelea barabara za vumbi na tunaongelea baiskeli. Tukiongelea baiskeli tunaongelea baiskeli zile za wakati ule.
Ukimsikiza Frank na yote alivyoongea na ukijaribu kuongea na watu wengine ambao probably either wamepitia au wanapitia licha Frank, kwa sababu I'm not the one to judge, siwezi kujua how Frank feels. I can only assume kile ambacho anakisi, lakini how kwa experience yake hii inaweza ikamfanya mtu awe vipi going forward in terms of relationship yake na watu, in terms jinsi anavyoona watu, na in terms of making choices.
Well, kila mmoja inakuwa ina experience zako zinakuwa affect differently. So unaona kama Frank imemfanyisha anakuwa yuko kama mwendo kasi. He said you're always on the run, anakimbia. Na kukimbia physically, physical running, na physical exercise, na kukimbia career wise, kukimbia mentally, just you're on the go. Umesema. Wengine it will be a point where mtu anakuwa stagnated. Yeah, so Frank reaction yake was akimbia. Yeah, and perhaps kabla hatujaendelea, unakimbia nini specifically? Is there something metaphorical ambayo yani the running imeanza after your mom kupass? Yeah, if you were to think about it, what would you say you're running from?
Sijajua, lakini nachodhani mimi ni kwamba kwanza nachokimbia ni kuwa mtu wa kawaida.
Na kuwa mtu wa kawaida inamaanisha ni kwako wewe? Yani mtu wa kawaida
Mtu wa kawaida ni yupi kwako?
Mtu wa kawaida ni mtu ambaye, kwa mfano mimi, nasema kweli, mimi na miaka 30. Hapa nitakiwa mimi labda niwe nimeshafunga ndoa, labda niwe na kaa mahali huko, nina mke na watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nakutana na rafiki zangu wa zamani. Mimi sina marafiki wengi, ndio maana hata Michael aliponipigia simu nikamwambia nijue ni simu yako. Kwa hiyo vitu mimi siwezi.
Nani alisema kwa miaka 30 lazima umeoa, una familia, uwe na watoto?
Ndio tunarudi hapo, kwa sababu yani hatuwezi tukakimbia hicho kitu, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kijamii. Mimi binafsi huwa sitoi maamuzi kuhusu maisha yangu na wala sisemi chochote kuhusu labda maisha ya Michael, lakini jamii kwa ujumla, jamii ni kubwa, mara zote inakuja kwako, sio wewe, ni jamii ambayo inakupa hiyo changamoto kwamba unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ufanye hiki. Michael unafahamu
So tukirudi kwenye swali la Nadia. Nadia kuuliza unakimbia nini, ukasema unakimbia kuwa mtu wa kawaida.
wa kawaida.
Unaweza uka expand zaidi hapo.
Nadhani kwa sababu ya vitu ambavyo nimevipitia vimenifanya kuona maisha kupitia jicho tofauti, wanavyoviona na vitafsiri, alafu na kuwa mbele ya wanavyofikiria watu wengi walionizunguka. Kwa hiyo najihisi kama nakimbia, sio kwamba najihisi, naona kwamba nakimbia. Na kama nilivyosema tena, maisha ya kawaida mimi kama nilivyoyatolea ufafanuzi kwangu mimi maisha ya kawaida ni nini. Kwa hiyo nikiyaona vitu kama vinakuwa hivyo, ni muda wa kuweka mizigo yangu sawa sawa na kuondoka.
That must be exhausting. Kila saa kuwa on the go, on the move.
On the move, yeah, on the go.
Inachosha, lakini wakati mwingine inafanya unajisikia vizuri kwa sababu unakutana na wengine ambao nao wanakimbia, au wengine hawakimbii lakini wanaweza wakaelewa mawazo yako.
Na umeencounter watu kama hao ambao unaona na wao pia wako kwenye same process, same like, yani wako on the same move kama wewe.
Yeah, wako watu wengi sana ambao wako kama mimi, watu wengi sana, na ambacho huwa kinaniumiza zaidi kwa sababu kuna wakati unaona kwamba umechoka na unataka kupumzika, ila ukipumzika unaona kabisa hapa kuna kitu kinakosekana, Labda unakuwa pweke, unaamua naondoka.
Umeshawahi kuupa huo, yani feelings za upweke au whatever inajitokeza ukiwa umepumzika? Ushawahi kuchukua hata let's say a week, hata siku kukaa yani kuacha huo upweke ujitokeze au whatever else ilikuwa imewekwa pembeni ukiwa unakimbia?
Nadhani tatizo linakuja. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye huwa tunaelewana sana. Yeye ni mtu wa familia, lakini tatizo linakuja pale ambapo unatoa wazo, lakini kwa sababu watu wako wengi hawafikirii kama unavyofikiria wewe, inakupa upweke na unaona sasa nafanya nini. Kwa hiyo unaamua, kwa mfano mimi naweza nikaamua nikaacha mitandao ya kijamii kwa muda mrefu tu, kwa sababu labda watu hawaelewi nafikiria nini, au wanaelewa lakini wanahukumu tofauti. Lakini hivi vyote nafikiri ndio vinarudi, turudi kwenye somo la leo.
Yeah.
Nafikiri vyote vinarudi katika malezi yale niliyolelewa, kwamba nilikuwa na baba. Baba alitaka nifanye niwe mfano.
Baba alitaka uwe nani?
Kusema kweli, mimi ni mmoja katika wale watoto watatu niliowasema. Mimi peke yangu ndio nilienda shule za msingi za kawaida. Na nilienda shule za msingi za kawaida wakati kwa sababu moja. Kwanza, wakati mimi naanza shule ya msingi kulikuwa hamna hizi shule za mtaala wa Kiingereza. Zilikuwa hazijatapakaa. Labda zilikuwa jijini na jiji lilikuwa moja. Kwa hiyo baba yeye kuna wakati alitaka niwe padri, kuna wakati baba alikata tamaa na mimi. Unajua unaambiwa labda kuna maneno unaambiwa ukiwa mdogo, lakini mpaka unakumbuka unasema labda usitumie jina langu la mwisho. Kaa na unataka kuonyesha kwamba, nadhani maisha yangu ni ile kuonyesha kwamba naweza. Kwa hiyo unafanya vitu ambavyo watu wanafikiria viwezekani,
Ili ku prove a point kwamba naweza.
kwamba naweza.
Kwa baba alitaka uwe padri.
Mama ndio alitaka sana niwe padri, kwa sababu baba yangu alikuwa karibu awe padri. Mimi sikufika tu aliyofikia baba yangu.
Ah. Okay. Baada ya upadri wewe kugundua moyo wako upo huko, conversation na mzee zilikwendaje? Baada ya kugundua kwamba huko kwenye upadri.
Kwanza nilifukuzwa, kwa hiyo nikatafuta mmoja wa jomba zangu aongee kwanza na baba, kwa sababu hiyo shughuli yake ingekuwa si mchezo. Akaongea na baba, alafu wakati ule kusafiri haikuwa kama sasa, kwa hiyo unasafiri labda siku mbili, kwa hiyo unakuta baba hasira ziko chini kidogo.
Maisha unafika.
Ukifika unakuta na sasa tunakutafutia shule gani, na unaonekana pale wadogo zako wanakuangalia ni kama wanaita, kuna msemo wanaita kama kutembea kwa aibu, kwamba unatokea pale lakini haujafanya vizuri, haujawa mfano, na wewe mwenyewe unaona kabisa kweli mimi siwezi. Na hivyo vitu vyote ndio vinakuja kuchangia. Lakini kwa mfano mama angekuwa pale, ni kitu cha kawaida. Naenda nafika kwa mama, labda naenda kazini kwa mama, namwambia mama nimefukuzwa. Ila kwa baba hata kama hasira zake zimepungua, lazima utapata kufokewa na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kuna kitu nitaka nikizungumzie samahani, na wala sitaki kusema kwamba nasema kitu kinachotofautiana na mtu aliyekuja kuongea kuhusu Ricky, Ricky na mheshimu.
Yeah.
Nataka nizungumzie kuhusu zawadi. Nilimsikia Ricky alikuwa anasema kuhusu kupewa mpira ambao umetumika. Mimi nilisoma shule ya msingi ya kawaida, kawaida kabisa. Yaani hulipi chochote. Tulikuwa tunalipa zamani wakati wa Rais Mkapa ameingia, Mheshimiwa Rais Mkapa. Alafu baadaye akafuta kabisa. Ila kuna wakati nilikuwa na uwezo mkubwa darasani. Nakumbuka nilikuwa mtu wa 6. Jirani yangu alikuwa mtu wa 18. Babake alinunulia baiskeli. Mimi babangu akaniambia kwa nimekuwa mtu wa 6 na vibao juu.
Kwa nini usingekuwa wa kwanza? Kama unaweza kuwa sita, maana yake unaweza kuwa wa kwanza.
Yaani najua vitu hivi vinatofautiana kutoka kama nilivyosema mazingira. Wewe unamkubali sana baba yako, mimi namkubali baba yangu, lakini unafika kipindi unaangalia mazingira aliyokuwa yeye, mazingira aliyokuwa yeye wewe, na mazingira, yani unaangalia mambo yalipotoka yakaja.
Sio kwa ubaya, lakini kuna vitu vingi sana vya kufanyia kazi kwenye malezi.
Do you feel kwamba absence ya mama, kuondoka kwa mama, kulikupa mzigo mkubwa sana kuliko ambavyo ulikuwa unaweza kuchukua? Na je, ulipata nafasi ya kuomboleza kifo cha mama na kukubali kwamba mama hayupo tena? Ulipata hiyo nafasi?
Nafasi nipata, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa mtoto mkubwa. Kwanza niseme kitu kimoja, mimi sio mtu ambaye nilipoteza mama katika umri mdogo zaidi. Kuna watu wamepoteza mama akiwa na mwaka mmoja, wengine wamepoteza mama wakiwa wao ndio wanazaliwa. Mimi nawapa pole sana, kwa sababu mimi ingawa nilikuwa kidogo, nilikuwa bado mtoto, lakini mambo ambayo nilikuwa naambiwa kwa wakati ule yalikuwa mazito sana kwangu. Walikuwa wanasema wakati huo kulikuwa kuna mabasi machache sana, kulikuwa kuna mlima mmoja ulikuwa mkali sana unaitwa Sekenke. Sekenke ipo katikati ya Singida na Shelui. Na walikuwa wanasema wazazi wako, hao wazazi wakishafariki, hao watoto tunawapiga makofi, tunachukua chochote walichoachiwa, ambacho mimi kwa sasa kulingana na maono yangu, na wala sio kwamba nataka nijisifu, hakukuwa na kitu, lakini kulingana na yale mazingira yao walikuwa wanaona kulikuwa kuna kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwenye maisha ambavyo kuvielewa ni vigumu sana.
Kitu kimoja ambacho I'm picking up ni kwamba kuna mambo mengi yametokea in Frank's life na mpaka sasa ulipo, yani sio tu kumpoteza mamako, but kulikuwa kuna many many factors. Unajua, like relationship na ndugu zako imekuwa, the dynamics zilibadilika kwa sababu unasema ulikuwa kama mzazi, like mzazi wa pili vile. Basically responsibilities za kulea na ku kind of nurture wadogo zako yani zilikudondokea wewe. Mzee alichukua step back. Inaona the parenting style ya baba yako ilikuwa very different. Wazee na jamaa na ni shangazi wajomba walikuwa around you, pia kulikuwa kuna influence they had. So kulikuwa naona kuna mambo mengi tukianza kuvi unpack sasa hivi itatuchukua zaidi ya lisaa ku basically unpack and uncover.
Nachokisema ni kwamba baada ya mama kufariki, sisi tulikuwa tunakaa mbali na nyumbani kwa wazazi wetu, na sisi Nadia alikuwa anajaribu kusema, lakini anajaribu tu kuweka sawa, kweli itachukua muda mrefu, lakini tulikuwa tunaishi maisha ya familia. Ingawa mama alikuwa anafanya kazi kilomita 15 mbali, ila tulikuwa ni family. Lakini baada ya mama kuondoka, ndio hivi vitu vyote vinakuja sasa.
Akaibuka.
Wengine wanakuambia wakati huo kuwa kuna watu wengi walikuwa wanafariki kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wengine wanakuambia mama yako ameondoka na virusi vya ukimwi, ambao mpaka leo tunaangaliana, tunaongea, lakini hawasemi tena kwa sababu sasa unakuwa umeshapata upeo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anasema cha kwake, na ndio maana nikarudi kwamba hivi vitu vyote vinatokana, lakini vitu vingi, kwa mfano kuwa mzazi msaidizi, imekuja sana baada ya mama kuondoka.
Frank, have you ever thought kwamba ni kwa namna gani unaweza ukachukua control ya maisha yako?
Kusema kweli, mimi namshukuru Mungu kitu kimoja kwamba pamoja na kila kitu kinachotokea, kuna vitu ambavyo mimi yani viko, yani vitu ambavyo nataka lazima nivifanye. Kwa mfano kumsaidia mdogo wangu lazima nitafanya, kwa sababu kwanza kama mtoto wa kwanza kuna vitu vingine vingi tunipitia, lakini sitaki yeye avipitie, na labda ndio maana mpaka leo sijawahi kufikiria labda kufunga ndoa, kuwa na watoto, kwa sababu nataka kama alivyosema msemaji mwingine ambaye alikuja kuongelea kuhusu kuishi bila baba, nataka watoto wangu wafurahie maisha ya familia, na si wafurahie tu, hata kama sitakuwepo pale waendelee kufurahia, na ndio maana nachukua muda
Understandable. Na pia kama ulivyosema ulikuwa yani mzazi wa pili after mama kwenda. So technically ukiangalia ulikuwa una watoto wawili tangu ulikuwa miaka 12 huko mpaka leo.
mpaka leo. Leo na mtoto mmoja sasa hivi.
Okay, so dada yako amesha anaji, yani she's self sustainable.
Dadangu yeye ana shida. Yeye anafanya vitu vyake,
Maisha yake yanaenda.
maisha yake yanaendelea, akinikumbuka, ananikumbuka. Na kusema kweli Sio mbaya, nadhani ilikuwa ni uwekezaji mzuri.
A good investment.
Na ndio maana nasema ulikuwa kama una watoto tayari, una watoto wawili, maana ndo hata ukiwa na watoto wako mwenyewe, kazi yako ni kuwa you're investing in your children mpaka wakifika kwenye wakati na miaka ambayo wanaweza kujitegemea wenyewe na wakaendelea, yani hizo investments zinaanza ku give back returns and etc.
Ndio. Lakini yeah, dada Nadia, kwenye hiyo swala la kuwekeza, mimi sipendi sana kuita watoto kuwekeza kwa sababu
So
That's a figure of speech you we don't mean literally investing
yes. Yeah.
watu wengi wanafikiria hivyo, na watu wengi wanakuambia haujaoa?
yeah.
Sijaoa. Una mtoto? Sina mtoto. Watoto wanawekeza baadaye huko ukiwa watakutunza.
Watakutunza uzeeni.
Hapana, watoto ni maamuzi yako.
Yeah.
Yaani wewe kama huko nyuma walikuwa wanawekeza kwetu, na wewe umepata bahati ya kupata elimu, umeona vitu vinavyoenda, sidhani kama hiyo ni njia nzuri. Watoto si uwekezaji, watoto ni wewe na labda starehe zako. Kwa hiyo watoto wewe wapatie wanachotakiwa kupata, kwa sababu ulivyowaleta ulikuwa tayari kufanya hivyo.
Mm. Yes, very true. Nadia, kwa people, especially men who are going through what Frank is going through, how do we talk to them or what do we tell them?
Well, first thing is kuangalia na naona throughout Frank's conversation you take a step back and unaangalia upande wa babako, amelelewaje yeye, experience yake yeye, na how all of that zimemuaffect yeye na parenting style yake.
Is that making an excuse or not?
No, not at all. I don't think it's making an excuse. It's just who empathize. Kwa sababu ndio huwezi ukakaa ukatoa hukumu ukasema unajua all of this umeamua kufanya hivi, kwa sababu kweli hatujui ukweli wake mzee. Unajua alichokipitia na experience yake na what it means for him kuwa mzazi, kwa sababu kila mmoja wetu ana definition yake kuwa mzazi ni unakuwaje. Wengine ni financially inawekeza into the child na kueducate na kusomesha mpaka chuo kikuu kwa whatever, ili na wewe uje kuniangalia. A lot of us, and especially in Africa, ndo tunaangalia watoto wetu kihivo kwamba mi nawekeza ili wewe sasa nipate return on investment.
Nisije kuwa na uzee mbaya.
Wengine ni anawekeza to just for the sake of I'm investing in you because again wewe ni basically ni responsibility yangu. Mungu amekupa wewe, yani nimepata responsibility yako wewe from God. It's a gift. Na I have to take care of you, make sure you are taken care of, all your needs are met, so you can go off and prosper.
So I have to take care of you.
If you can take care of me baadaye, it's up to you, but haumwangalii mtoto as a literal investment kwamba lazima uje unilee na mimi baadaye uzeeni. Huo ni mapendeleo ya mtoto yoyote. Yeah. So when it comes to with Frank kuangalia, okay, mzee ametokea huku na hiyo experience yake ni nzuri, lakini pia usipotee, yani isikulead wewe kuachia maumivu yote uliyopitia, all the suffering, all the pain, kwa sababu ndio yeye atakuwa amepitia alichokipitia na kikampelekea mpaka akawa alivyo, lakini hiyo haichukui kwamba ilikuwa sio, yani it was not a good situation for you. Ni kwamba ilikuwa inauma kufanywa wewe uwe mzazi by the age of 12, kuwa wewe unawekwa in a situation kwamba ndugu zako wanakuangalia wewe kama mzazi pia instead of ndugu yao, kwa sababu ni vitu tofauti.
Wow.
Huwezi kuwa unamwambia baba yako siri yako au ulichokikosea au yani ucheshi wowote. Kuna ucheshi fulani ambao uko na mzee, lakini ukiwa ni siblings it's a whole different story. Yani siblings mnaongelea mambo mengi tu.
Yeah. Yeah.
So hiyo relationship yako na ndugu zako kama vile imeibiwa, it was stolen, it was taken away from you. Mama alivyoondoka na wewe utoto wako ukachukuliwa pia, kwamba you are no longer 12, my friend, you are no longer 13, you are no longer a child. Sasa hivi inabidi uvae big, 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 big man boots.
Yeah.
Unajua, so to everyone who's gone through a similar experience ni kwamba ndio sawa, if unaangalia perspective yake mzee au mama na kilichompelekea mpaka yeye akakutreat hivyo, usisahau kwamba na wewe ulijisikiaje, kwa sababu na hiyo experience pia ni valid. Na muda mwingi wazazi, let's say, walopitia vitu kama hivi, alafu wao wakaenda wakabeba hiyo experience yao, wakawa force na wanao wapitie hayo hayo, kama mateso alopitia yeye na wewe unakuja kuyapitia wewe huku, ni kwa sababu hawakujiruhusu na wao kudigest kwamba nilipitia haya mateso.
Kama nilipitia this pain na this suffering na sikutaka kuwa na, yani childhood yangu sikutaka iwe hivi. So for me that's what one thing I would call for, fully embrace. Kama ni una hasira na mzee, kuwa na hasira. Hata kama unaelewa alipotoka, sawa, nitaelewa, lakini bado mimi na hasira. Kama ni uchungu, ndio nakubali ulichokipitia, lakini bado na uchungu wangu. So ku accept ndio yeye alipotokea, lakini pia ku accept wewe nafsi yako.
But you know, Nadia, katika culture yetu ya Kitanzania, and that's why I love having this podcast, because it gives me an excuse ya kuongea vitu ambavyo regular tunaweza tusiongee. Katika culture yetu ya Kitanzania, you cannot be mad at your parent. Kumbuka kwanza kabisa tunakuzwa katika culture ambayo inakwambia mzazi akosei.
Ndio.
Na kuna parents wengine ukiongea naye anakwambia no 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 no, kama mzazi sikosei. That alone, yani hiyo statement alone inakwambia kwamba whatever you may feel about your father or your mother, that's on you.
Yes.
It has nothing to do with them. So now you coming in unatuambia kwamba it's okay to feel how you feel. How can I be mad at my dad or my mom?
Because you are. So it's just now a matter of accepting kwamba nina hasira na wewe, nitakuheshimu, nitaendelea kukuongelesha kama nataka. Muda mwingine pia unaweza ukasema mie sasa hivi I don't have the capacity, wacha ni digest kwanza my feelings, kwa sababu what happens when we look at them in that sense kwamba huwezi kukasirika na mzazi wako, huwezi ukaonesha outwardly kwamba una hasira naye or etc. Ni tunaendelea kutembea na hizo hasira zetu huku tuna interact nao, so ina affect hata relationship yako unconsciously, kwa sababu ile hasira bado ipo, so kwamba ukideny inaondoka. So when you accept kwamba hizi ndo emotions nilokuwa nazo for this situation, for nilichokipitia, for what you made me go through, then the sooner you process and you let that emotion go. Kwa sio kwamba any emotion na hisia zote zitakaa milele na milele. Ukishazipa ile muda, ukishazipa muda wako, ukashaziangalia, ukasema okay, hiyo inatokea wapi na kwa nini najisikia hivi, ukaziprocess, basi zinaondoka. Lakini ukiziweka ni kama vile unaweka kwenye sanduku, unaongeza unaongeza, sanduku linazidi kujaa tu.
Yeah. Mwisho litashindwa hata kufunga.
By the time, exactly.
Yeah.
Na kuna siku litaanza kuspill over, ndio sasa hizo hasira zitatoka.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe utakuwa unashindwa yani ku hold yourself back.
Kuna
Na kuna situations nyingi za watoto wanawapiga wazazi wao, wengine they don't take care of them, wanasema potelea pote huko, kwa sababu wamefika to a point, boiling point, kwamba okay, nimezishikilia wewe, sasa hivi nashindwa.
yeah.
So rather than getting to that point, bora so mimi sikwambii nenda kwa baba kwamba nina hasira naye, wewe zidigest tu.
Kwa mfano nakwambia mzee, yani nina hasira na wewe, sitaki hata kukuona.
Exactly. Kwa sababu reaction utapata ndio hivyo, wewe una hasira na mimi kwa nimekulisha, nimekuvisha, uko alive mpaka sasa hivi.
Yeah.
Unabidi unishukuru.
The audacity ya kunikasirikia mimi unaitoa wapi?
You know? Exactly. So kuna wazazi wengine inaweza ikafanya kazi, it works.
Yeah.
Ukimwambia mimi na hasira na wewe kwa sababu ya hivi na hivi, wengine watakusikiliza, lakini wazazi wengi hawapo hivyo, hawatakusikiliza. Au wanaweza wakakusikiliza ili na wewe uwasikilize, watakujibu ili usikilize kwamba XYZ.
Na it is very bad when a person doesn't acknowledge. Kwa mfano mimi nikikwambia Nadia, I'm actually really mad at you. And then if you don't acknowledge it, kuniambia Michael, I understand. You started saying, why are you mad? Mbona mimi nilifanya hivi hivi na hivi, it doesn't help.
Inaongezea tu maumivu basically. So mimi nachokisema sio kwamba uende kwa mzazi wako umwambie we zi process mwenyewe. Mimi nasema zi accept kwamba nina hasira na mzazi wangu kwa sababu ya XYZ. Naelewa alipotokea, lakini still I don't believe yani that this is something ilibidi nipitie. Anaweza, alikuwa ana uwezo wa kujirekebisha, wa kufanya kuwa a better parent. Every one of us, we have the potential to be better people. So, and that's the saying, hurt people hurt people.
Yeah.
So kama unamwangalia unasema
Watu wenye maumivu wanaumiza wengine.
exactly.
Yeah.
So kama Frank anavyosema babake alipitia mambo mengi na unaangalia from his side, that's why you're able to empathize with him. Na maybe kwa sababu alipitia mambo yote, ndio maana yeye kwa sababu alikuwa na maumivu yake huko, akaja akaendelea kuumiza. No, na sasa sisi when it comes to breaking the cycle, ni hivyo, kwa mimi nimeumizwa, basi wacha niangalie maumivu yangu, ni attend, ni kama ni kufuta na spirit, kuvalisha plaster, kupaka ointment, niangalie maumivu yangu ili mimi sasa baadaye nisiendeleze sasa hiyo cycle ya maumivu. Na As I said, sio lazima uende kwa source. Kama sasa wazazi wamefariki, utaongea na nani hiyo conversation? Hauwezi. You know? Muda mwingine hata watu wengine, like people I've spoken to in situations kama za kwako, ana hasira na mama aliyofariki. Kwa sababu umefariki, umeniacha peke yangu, sasa umeniacha mimi na haya majukumu yote. Sio kwamba anamkasirikia kwa sababu ya kufariki, kwa sababu she wasn't her choice, lakini bado ipo ile hasira kwamba ungeendelea kuwepo mimi nisingepitia mambo haya. You know? So hatuwezi, yani when it comes to emotions, hazina logic. Ndio maana zinaitwa emotions.
Yeah.
Hazi make sense, hazi rationalize, haijui ujinga huo wote, wewe unaona ujinga kwanza. Emotions zinakuja as raw as they are. It does not look at what situation, it does not look at the logic, it does not look who is at fault. Zinakuja tu.
Frank, nikuuliza swali and I want you to be totally honest. Again, na kama unaona hutaki kuzungumzia niambie, we will edit out to take out sehemu. That's a disclaimer.
Yeah.
Are you angry at your mom? Una hasira na mama for leaving when she did?
Sidhani kama naweza nikaziita hasira, lakini naelewa kwamba alivyoondoka alikuwa tayari ameshaniachia haya majukumu, kwamba maki mimi ndo nilikuwa mkubwa, kwa hiyo sidhani kama nina hasira naye.
Na mzee?
Mzee sina hasira naye. Mzee kuna Nadia anaongea vitu vizuri sana ambavyo kusema kweli mimi mwenyewe nakubaliana na yeye. Lakini unavyokuwa mdogo, kuna mtu kwenye mitandao ya kijamii wanapenda kuongelea sana dingi baba.
Togolani nini? Shout out to Togolani.
Anakuwa ni dingi. Sio wote. Wengine wanakuwa na mshua.
Saa nyingine inabidi, saa nyingine kama baba una balance between dingi, mshua na baba. Well, Nadia, kwa ambao ile Togolani ni this guy very famous on Twitter. Alisema on Father's Day, akasema kuna tofauti ya mshua, baba na dingi. Kama nakumbuka vizuri, alisema dingi ni mkali sana. Alisema dingi ni mkali ambaye saa nyingine akiingia tu nyumbani watu wote mnakimbia. Akasema mshua ni mtu ambaye yuko poa sana, yani at ease, hana neno, yani kila kitu safi.
Relax.
Alafu nadhani baba anacheza katikati ya dingi na mshua. Sasa mimi nikasema kwa wazazi wote wengi wa Kiafrika wapo ambao wamelelewa na dingi, wapo na baba, wapo na mshua. Kwa hiyo maana isiyo rasmi. Lakini mimi nikasema nadhani wazazi wengi wa Kiafrika wanajua ku alternate kutokana na mazingira.
Between the three.
Kuna mazingira inabidi awe dingi, kuna mazingira anakuwa baba, alafu kuna muda anakuwa mshua.
Ngoja tumwache Togolani na maneno yake. Lakini nilichokipata pale ni kwamba kwangu mimi nilipokuja kufanya upambuzi yakinifu ni kwamba wakati mimi naweza nikajenga kwenye sehemu ya dingi, lakini unapokuwa
Kwamba ulilelewa na dingi au ulikuwa dingi kwa wadogo zako.
dingi ndo alinilea mimi na mimi nikaipeleka chini. Ila unapokuwa unajikuta unatafuta, yani wanasema Waingereza wanasema ni kuna upweke sana ukiwa juu.
It's lonely at the top. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa mwenyewe. Kwa hiyo watoto wakikua unawataka tena. Kwa hiyo sasa hizi mimi na yeye ni
Mpo close.
like, kwa hiyo kuna vitu vingi sana kama dada Nadia alivyosema, lakini dada Nadia kusema kweli anaongea vitu vizuri, lakini vile vile ni changamoto ambayo nyinyi kama walezi wa sasa, sio mimi, ambao mnabidi muangalie jinsi ya kulea watoto.
Frank, tulikuwa tunaelekea kumalizia. Have you ever thought of trying therapy?
Mimi kila baada ya miezi mitatu nakutana na therapist.
Wow. Imekusaidia nini?
Inanisaidia sana. Mwanzo kusema kweli kilikuwa ni kitu kigumu, lakini
Nani alikupush mara ya kwanza uende?
ni sehemu ninayofanya kazi. Kuna kitu nilikiona na nilivyokiona binafsi sikuwahi kukiona, kwa hiyo nikakiona tena, lakini nikaona unaongea na watu wanakuambia bwana wewe mwanaume. Kwa hiyo baada ya hapo ndo
Wewe mwanaume mnatuua jamani. Watu mnaosema wewe mwanaume kaza, wewe mwanaume komaa, mtoto wa kiume acha umama. Those statements mnatuua wanaume jamani.
so baada ya hapo nikaanzisha utamaduni huo wa kuwa na,
Tuenda kwenye therapy sessions. Imekusaidia vipi Frank?
kusema kweli kila mara, kwa mfano sasa hivi ni Miezi mitatu. Kasoro wakati huu wa corona, wakati huu wa corona ulikuwa mgumu sana kwangu kusema kweli. Lakini kwa sasa hivi ungeniangalia mwezi uliopita nilikuwa mtu tofauti.
See Nadia, talk about therapy na vitu kama hivi. Tuambie, why is it important sana? Yeah, ili watu wanaotusikiliza, I know we always say this, but this is one thing ambayo hatuwezi kuacha kuzungumzia.
Well, one, yeah. I think one, kama ulivyosema mwanzo, unajua kama yes, kama una hasira au una any emotions, hata furaha basi, but that you cannot explain why am I happy that this happened. Kwa sababu muda mwingine inatokea hivi, mtu anafariki unafurahi wewe. Inatokea. Yeah. It's ni ukweli.
Ni ukweli ambao hatutaki kuongea, lakini kwa kwamba like thank God the person is gone.
Exactly. Exactly.
Yeah.
So when it comes to therapy, it's a confidential space. So kama huwezi kutoa hasira zako kwa mzazi au kwa mtu yoyote, the source, au pia kama hauelewi hizo hisia, those emotions zinatokea wapi, therapy is a good place kuzipeleka, kwa sababu now you have a skilled person ambaye atakuguide uweze kujielewa mwenyewe zaidi, upate kuelewa experiences zako zaidi na upate kuziprocess in a safe environment. Unajua, kwa sababu ndio tunasema anza kuintrospect, angalia unajisikiaje in different context na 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 na. Lakini ni ngumu ukiwa kama hauna hiyo training, na ndio maana unalipa a psychologist kukaa na wewe in that one hour. You are not paying for just mtu anakusikiliza afu unaendelea na maisha yako, you are paying for the skill set. Na ambayo ni ngumu kusema tu ukae mwenyewe uanze kupitia hivi vitu. Unaweza ukavifikiria vikaanza vikakufanyisha vikakupelekea emotions zako ziwe even more heightened, alafu ushindwe sasa kuvihandle. So ukienda therapy inakusaidia kuprocess, kudigest, na pia ni sehemu ambayo huyo mtu anayekusikiliza hana judgment. There is no judgment. Na hiyo ya kusema, unajua mtu mwingine atasema, "Ah, wewe unabidi uwashukuru wazazi wako etc." Now that we're talking about parenting, in therapy ana explore wewe imekuaffect vipi. Achana na wewe baba yako, wewe mama yako, mimi anihusu in this context. Wewe imekuaffect vipi? Wanakuangalia wewe zaidi, kwa sababu ndio binadamu na sisi tulivyolelewa Tanzania, lazima uangalie huyo amepitia nini, imemuaffect na yeye vipi. So kila siku tunakaa tunafikiria wengine, wadogo zangu imewaffect vipi, maskini ya Mungu, experience zao mpaka leo, baba yangu ilikuwaje yeye na nani, lakini wa mwisho ndo utaanza kujifikiria mimi imeniaffect vipi. In therapy wewe unawekwa number one, wewe imekuaffect vipi, alafu wengine utawafikiria, lakini kwanza jifikirie mwenyewe humu ndani.
Let's talk about you.
Yeah.
Wow.
So I would encourage people to go for therapy kwa sababu one, it's a safe environment. Unaongelea chochote kilichokuwa moyoni mwako, kwenye kichwa chako, kwenye mabega yako, una offload. Ni kama vile unaenda sehemu unatoa mzigo unampa huyo mtu mwingine, naomba nisaidie basi tu sort out, tupunguze uzito wa huu mzigo. Na unachukua kwa sababu ni experience yako. Uwezi sasa hivi Frank anaweza kusema sikupitia haya niliyoyapitia, anaweza kuya process, akaya digest, akaya file kwenye system yasimu affect, yasimu drive behavior yake, lakini hawezi akasema ninazi erase kabisa, sitaki kukumbuka, kwa sababu now that is another issue. Hauwezi ukazi eliminate kabisa. Hapo tu ni kusema we are getting to a place where experience yote uliopitia, as traumatic as it is, baadaye ukishapitia through therapy unaweza ukaangalia that experience and say nimejifunza XYZ, ilikuwa sio experience nzuri I say, sitaki mtu yote apitie, lakini nimepata XYZ lessons na itani inform hivi ndani ya maisha yangu kwenda mbele.
But
So that's one of the other advantages of therapy.
Yeah.
Nataka niongezee kwa alichokisema dada Nadia. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu wa sasa, sisi hapa kwetu tunaishi tukiamini kila mtu ni mtaalamu wa kila kitu.
Everybody knows about everything.
And thanks to social media pia and the internet, Google.
Hey, man. Google, thanks to Google, bro.
Mimi
Kila mtu mtaalamu wa kila kitu.
kusema kweli, kuna wakati watu wanatoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu napenda kusoma zaidi, wakati mwingine naandika, ila napenda kusoma, na unakuta sasa hizi kuna mkanganyiko wa generations, kwamba kuna generation nyingi. Michael na mimi ukiangalia umri ni watu tofauti, lakini wakati mitandao ya kijamii inaanza anza, mimi na Michael labda alikuwa labda ndo miaka 30 au 29, lakini sasa hizi unakuta Michael ana miaka 40 ila mbele huko. Kwa hiyo ana uzoefu tofauti, lakini bado yupo kwenye mitandao ya kijamii. Na naona kama kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wana, mtu labda anaandika kitu Twitter, ana tweet, anapata Maoni, unasoma yale maoni na unaona kabisa, kwa sababu maoni yale yanakuonyesha jamii inafikiria nini. Na unakuta pale hamna hata mtaalamu hata mmoja.
Wataalamu hapo akina Nadia hawataki kutweet na kuonekana.
Hapana, tuko busy one on one session huku.
Akina Nadia, they are too busy, you know? They are too busy serving people in real life, sio kwenye Twitter. So yeah, na kuelewa unachoongea.
Kwa hiyo unakuta hamna mtaalamu, kila mtu anasema cha kwake.
Tunataka kufanya session siku moja na Nadia, inaitwa Ask Nadia. We'll just do that.
Baba, niombe tu la mwisho, kama kuna wengine kama kina Nadia washauri, mi najua nguvu yao, na niombe tu wanaume wengine kama wanapitia magumu watafute watu sahihi, wataalamu wa hivi vitu wawasaidie ili tuendelee vizuri, yani tuishi tukiwa tunastawi.
Yeah. Yeah.
Just to add kwenye what Frank said, tunajua kwenye social media now kila mmoja ni expert. Yeah, tumesoma article moja basi you're an expert at sijui God knows what. One, kudigest this information mindfully. Kwamba tujue kwamba sio kila mtu anayetoa comment yake au opinion yake mtandaoni ni mtu ambaye amebobea kwenye hilo somo, hiyo subject. Sawa. Na pia kuangalia kutumia hii platform mindfully pia. So ndio una share ulichokipitia au una share experience yako mule ndani. Nia yako ni nini? Unajua, kwa sababu kuna muda mwingine tuna share kwa sababu social media ni open kwa kila mtu, especially Twitter.
Yeah. Yeah.
Watu wote wataiona. You know, so exactly.
People in Antarctica will see your tweets.
So we are sharing with what intention? Kama unaenda pale una share for you to heal, jiulize hiyo platform, is it going to facilitate your healing? Maana unaweza ukakutana na comments zinakurudia, zitakuattack.
Yeah.
So now you're going to feel instead of healing unakuja kupata maumivu zaidi.
Yeah.
So ndio na tumia social media yako, kila mtu ana freedom of using their media the way they want to use it. Lakini inabidi tuwe mindful, kwa sababu mtu yoyote akisema anataka kuongea about the experience on social media and etc., namwambia go ahead, as long as wewe mwenye umeshaanza kufanya hiyo healing work, kwa sababu kitachotokea chochote kule kwenye social media hakito kudidimiza chini zaidi. Wengine hawaja heal, wanaenda kuput on social media and then sasa watu wanakuja, kwa sababu kila mmoja, as you said, kila mmoja ni expert, kila mmoja anakuattack kwenye angle yake.
Yeah.
Na sijui kwa nini nowadays we are using social media not constructively kunyanyuana na kujengana,
When have
Ndio nilichokisema. I mean,
tunaitumia kuvunjana.
you ever used social media constructively?
hapana, nasema
When have you ever done that?
No?
yani vitu vilikuwa vinatokea, lakini generations zimekuwa nyingi.
When have you ever used social media constructively, guys?
Zamani tulikuwa tunaweza tukaongea kitu tunachofanana, sababu wewe Mike labda una miaka 29, mimi na miaka 20 nasoma.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hizi wewe Mike una miaka 40. Yaani unavyofikiria wewe ni tofauti na ninavyofikiria mimi, na ni tofauti na anavyofikiria mtu mwenye miaka 18, 15.
Tofauti. It's true. It's true. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wote tupo mule ndani tukifikiria kwamba tuko sawa.
And this is why I don't argue with
Nadhani
Exactly. That is a good point, kabisa.
people on Twitter. This is why I don't argue with people on Twitter, because you might find yourself arguing with a 15-year-old.
Exactly.
Hey, kaweka picha ya mtu mwingine, bio nyingine, unakaa pale uko busy unaongea, kumbe a kid is 14, anaambiwa na mama yake njoo ule.
Yeah. Exactly.
You know, mimi nakarabishana. It's shame.
Yeah.
That's a discussion for another day.
For another time. Yeah, so
Thank you.
another day.
bora tu just being
Asante.
Thank you.
mindful, consume and feed mindfully.
Yeah. Thank you, Frank, for coming through.
Asante sana Mike, asante sana Nadia.
Najua imekuwa ni conversation ya moto.
Hii ni kama therapy lakini ambayo ni pro bono, kwa hiyo shukrani sana
It is pro bono. I keep telling people, mkienda kuonana na Nadia, you have to pay a lot of money.
And it's on the therapist. Yeah.
Guys, use the podcast. You know, I'm not taking clients away from her, but if you cannot afford, use the podcast. We always leave you with something for you kujua pa kuanzia ni wapi.
kabisa.
But kama unataka kuonana naye zaidi on Twitter and Instagram @mindmatterstz, mindmatterstz. Kwenye bio yake there's a link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website. Utapata simu, namba ya simu, emails na kila kitu, and then jinsi ya kuweza kuwasiliana naye. So please, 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 please do that. Fellas, guys, ballers, kings, everything, the N words ambavyo mnajitaga huko, I cannot use it in the podcast. And every majina ambayo sisi wakulungwa, wataalam, wanaume, watu wa hip hop, wakali, sijui, guys, let's not bottle things up, you know.
Yeah.
Let's open up, let's talk, to acknowledge feelings zetu, to acknowledge emotions zetu. Let's work on becoming better mentally.
Mm.
I always say this, kama ukiweza kuwa better mentally, vingine vyote vitafuata. So keep working on yourself, keep working on improving yourself, keep working on being the better version of you.
Mm.
Sitaki kuongea kama a motivational speaker right now, so I think I should pause. Mi naitwa Michael Baruti. Thank you for listening. Till next time, bye bye.
Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast.